Lakini ndugu zangu, niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya kwenye kilimo, kwenye biashara ya mbao na biashara nyingine. Mnafanya kazi nzuri sana. Slogan yetu tunasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
Kazi iendelee kila mtu alipo. Sisi wa serikali kazi inaendelea, lakini na nyinyi huku kazi iendelee. Anayelima, anayepanda miti, anayekata mbao, kazi iendelee. Lakini mkumbuke, mkikata mbao mpande miti, sio kukata tu alafu pori limeisha. Mnakata mnapanda. Sawa ndugu zangu? Niwaombe jambo moja, mtakapovuna na kuuza, mnapofanya biashara, zile tozo zilizowekwa halali za serikali naomba zilipeni, kwa sababu mtakavyozilipa ndivyo tutakavyoweza kufanya haya mambo. Haya yote ni fedha. Barabara hii inaitwa lami laini, lakini ukiambiwa gharama yake kwa kilomita ni kubwa sana. Ni vituo viwili vya afya kwa kilomita moja ya barabara hii. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, lipeni. Watu wa halmashauri mliopo hapa, mnapokusanya fedha zifike kwenye mfuko wa serikali. Naomba msimamiane hayo yatokee. Fedha ikusanywe, ingizwe mfuko wa serikali ili tuzirudishe tena. Mbunge wenu, mwenyekiti wetu wa bunge, alikuwa anasikia raha tutoka kule, tumekutana naye kijiji cha kwanza ilikuwa wapi pale? Nyololo. Ametaja mamiradi chungu mzima, fedha iliyoshushwa na serikali kuja kufanya shughuli huku chini, mabilioni na mabilioni. Mabilioni yale yanatokana na fedha mnazolipa za kodi, fedha za tozo mbalimbali, fedha ambazo zinakusanywa huku. Tukisha kuzikusanya tunazirudisha kwenu kwa ajili ya maendeleo. Nisaidieni ndugu zangu, lipeni hizo tozo, lipeni hizo kodi, tukusanye zaidi tuweze kufanya zaidi.